NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Mimi ninashukuru sana kupata mwaliko huu. Tumeona wenzetu walivyokuwa tayari kwa ajili ya utunzaji wa mazingira shule ya msingi Buguruni Viziwi. Tulipoingia tu tulipokelewa vizuri na tumeona jinsi walivyopanda miti na utunzaji wa mazingira. Tumekuja kuzindua na kuendeleza kampeni ya Soma na Mti katika shule hii. Tumeona tayari shule hii ina mwalimu wa mazingira na ametupa ushirikiano mzuri. Tumeongea na vijana tukaona jinsi gani wako tayari katika utunzaji wa mazingira na pia mwisho tukapanda miti. Lakini pia tumejifunza jinsi gani watoto wanapokuja hapa kwenye shule hii maalum wanapokelewa. Watoto hawajui chochote, hawajui kusema wala kuongea, lakini walimu wanapambana kwa kutumia weledi wao mpaka watoto wanaanza kutoa sauti. Kwa kweli ni kazi kubwa kubwa sana, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Tumesikia kwamba anaipa sapoti kubwa sana shule hii, lakini pia kwa jinsi mazingira yanavyoonekana na mazingira ya ufundishaji, mimi natoa wito hata na kwa wadau wengine waje waiangalie shule hii, waangalie na walimu wa shule hii wanafanya kazi kubwa sana na shule inayofanana na hii. Hawa walimu waweze kusaidiwa, wasikate tamaa, kwa sababu kazi hii ya kuwafundisha hawa watoto ni kazi ngumu kwa mimi nilivyoona. Kwa hiyo wanahitaji sapoti kubwa sana. Tunaomba watu tuendelee kupanda miti ili iweze kunyonya hii hewa ya ukaa na itupe hewa safi. Watoto wetu hapa tumeona wamejifunza kwa vitendo, kwa sababu wao vitendo ni kitu kikubwa sana kuliko kuongea. Tumeonyesha jinsi gani ya kupanda miti, jinsi gani ya kuisimamia na kuitunza. Kwa hiyo tunahakikisha wanaisimamia na sisi tunafuatilia usimamizi wa miti hii ili iweze kuleta tija baadaye. Maana ya Soma na Mti ina maana mtoto anatakiwa apande mti, akuwe nao mpaka anaondoka shule, mti ule umekua na wengine wanaokuja mwendelezo unakuwa huo huo. Na hapa hata kama pamejaa, sio lazima wapande ndani ya shule, wanaweza kupanda hata majumbani kwao. Hii hapa ni elimu wanaoipata kwa ajili ya kuendeleza maeneo mengine.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.